Cheki bana.
Cheki wewe, tulia bana, tulia bana.
Mimi nimeona watu bana.
Nakwambia cheki bana, usijione bana uko na nguvu sana bro.
Unajua simu una pesa ngapi? Eh? Hii simu ndio inakupea ushut up, si ndio? Usinishike bana. Cheza na nani?
Hiyo simu sasa, simu
Unafanya ukasirika.
Unaona venye unaona simu umeharibu simu.
sini huyu.
Nini leta? Si mimi nilinunua.
Achana, achana.
Mimi ndo nilinunua buda.
So
Ni wewe ulinunua.
Simu imeharibiwa hapa.
Ni pesa yako.
Follow the chat.
Utanisamea mwezi nisamea. Kuna haja tu waste time.
Mi kukusamea
Kama huwezi nisamea nirudishie simu mimi niende zangu. Juu mimi nilikuja kunisamea.
mi kukusamea nime
Ukinisamea ningeachana na hizo vitu zote.
Au kuwa umeweka fikira kuwa unampenda kama ile last time, unaona?
But bro,
Unaona bro, toka tu kwanza.
toka tu.
Toke. Si wewe ndio umeitisha loyalty.
Ah, ishia. Ishia tu bro.
Johncena Silver. Andika.
Deep wine tumbukiza, njo ucheze nami imapendo over girl, lakini nimezama ndani ya penzi lako na usiende mbali mi yule msela dam na ukanieka.
Welcome to Johncena TV. Subscribe to his YouTube channel. Iko nini? Bonyeza hiyo the red button.
Na ukilike tu hapo ka kitu kadogo utashindwa.
Imagine it's free of charge. Kwani iko nini?
Hata sekunde haziishi.
Ah, baba. Ndio hiyo sasa.
Kweli.
Umebonyeza? I love you.
Mambo vipi? Rada ni gani mazee Johncena Silver? Kawaida yetu ni kama kawaida. Tumetoka kwa pasta mazee, nimetoka kwa pasta. Si unajua story yangu bana.
Tazama, wewe ndio najua mfalme, hali zote ambazo anazopitia mfalme. Mungu Baba mwenye rehema nyingi, mfalme wa amani, tazama Baba, ukapate kumtendea kadri ya imani yake mfalme Baba.
Hello guys, this is Magereza 254. If you have not subscribed, kindly subscribe and turn on the notification bell to stay tuned for the new updates. And I'll be uploading on daily.
Manze, nimesikia story yako, nimeona umeombewa mbaya mbaya sana.
Na ulikuwa unataka ufanye interview pia watu wako kwa YouTube wajue, si ndio?
Manze, by the my YouTube channel imekuwa hacked na wasee wangu wamekuwa wanajaribu kuretrieve manze, imeshindikana. So nimefungua new YouTube account na I'm very frustrated manze.
So mazee, before tuanze, kimbia kwa search. Nimefungulia YouTube saa hii. So ukisikia nimefungulia, kimbia watch by the way, subscribe, you support my guy Danmo Classic.
Danmo Classic nimehakiwa, sina access man.
Danmo imehakiwa, Danmo Classic hakuna. So search Danmo Official.
Danmo official.
Official. So mwenye amechukua tujui ni nani. Na mrembo wake amekuja. Yaani mrembo wake amekuwa akimwambia mkumomba msamaha, so anakuja. Kuna mahali umepanga naye tukutane, si ndio? So loyalty test yenye tulikuwa tumefanya naye, huyo mrembo wake bado anasema tulikuwa aliachana, mliachana.
Amekuwa anani call call anataka
So anataka warudiane. Ni wewe ndio unataka ama ni yeye anataka mrudiane?
Ni anataka bana mzee baba.
Wewe unataka, unampenda bado?
Swali ngumu but tutajua tu ikifika hapo, tutajua way forward. Mi nataka niko sure like kama ako loyal ama anataka kuniwastia time.
So kama ako loyal bado. Na ulipasua simu ya, kama mnakumbuka alipasua simu ya mrembo. Makosa. Make sure umesubscribe kwa Johncena Silver. Kawaida yetu ni kama kawaida. Na kuna channel nyingine nawaambia inaitwa The Silver Family. The Silver Family. Make sure umeenda umesubscribe. Na kuna demu mwingine anaitwa Masi John. Masi John Pranks. Search Masi John Pranks, you subscribe. Na kuna mwingine anaitwa Waridi Comedian. Waridi Comedian, go and subscribe. Magereza 254 subscribe. Danmo Official, you subscribe.
Yeah man.
Si mrembo usikia kwa wapi?
Oh, nimvutie.
Na ukimkosa?
Siwezi mkosa. Nitamkosa aje? Ilikuwa tu miteg hizi matime hata alikuwa amenicall akaniambia call almost ma area. Sijui itakuwaje, let me call her.
So watu mazee, kuna wenye ulikuwa mna support bana tu angalau tupate kamera ingine. Namba ya simu ni 0704 315 459. Namba yangu ya simu ndio hiyo.
Hey.
Yeah bana. Kuna wenye wanaendelea kusupport angalau tu kamera.
Acha nimvutie.
Mtu anakukall.
Ni yeye. Mambo? Haufiki kwani?
Nakuja.
Uko wapi?
Niko almost.
Sawa, kam kwa hii kiwanja hapa hivi basi.
Sawa.
Haya.
Kwa kiwanja atajua ni hapa.
Atajua ni hapa.
Hope atajua kama ni nini. Fanya aje nishikie sound, we nenda.
Aha. Aha.
Nenda uvenye mimi acha
Nende niji, ndo ule ametokea.
kama tuna record. Sawa?
Sawa sawa sawa. Haizi shikanisha. Ah, mambo.
Ah,
Uko poa?
Poa.
A long time. Umekuaje?
Mzima na wewe?
Mi pia niko poa. Za kupotea.
Sina maneno.
Life ikoje?
Life ni kukazana tu.
Baby face anakupelekaje?
Baby face tena.
Niko TikTok, niko TikTok, niko TikTok. Niko TikTok. Mnataka muingie TikTok pia?
Yeah, by the way, tunaweza fanya ka challenge kamoja ya TikTok, si ndio? Na mama uliacha mambo ya TikTok.
Ni aje? Sasa long time.
Poa sana. Yeah.
Hebu ninataka kuingia TikTok kidogo. Shikia niingie TikTok pia. Hiyo siku ni hapa kidogo. Ama unipe hug.
Ah.
Nipe hug.
Acha salamu itoshe.
Nipe hug.
Ah.
Najua unataka, unaona unaachwa. Umekuja kuomba msamaha. Umekuja kuomba msamaha. Sasa ni TikTok, eh?
Hapana. Mimi sijakuja kuomba msamaha.
Umekuja kufanya nini?
Umekuja kufanya nini? Si useme unampenda na ameniambia unamwambia unampenda mrudiane naye.
Yeah, kumpenda nampenda.
Na msamaha huwezi omba.
Msamaha si nilishaomba, ama unataka niombe tena msamaha?
Eh, basi omba msamaha kwa kamera.
Kamera ya nini tena?
Si ndio hii? Si TikTok, ni YouTube.
Unataka msamaha.
Ah, mi sina noma. Wewe sasa ndo utuambie. Ni uliniambia unataka tukutane tuongee.
Hebu ongea. Ile kitu ifanyika akakuvunjia kamera. Alikununulia ingine, alisema amenunua ingine.
Alinunua.
Alikununulia kamera ingine.
Kamera.
Kamera ama simu.
Ani amini simu. Unajua ni venye mimi sina kamera sahi. Venye wa James alivunja kamera yangu, alituma watu usiku wakavunja kamera yangu. Mimi sina kamera sahi. Sasa naona natumia simu. So nilikuwa naomba support kidogo mnichangie ninunue kamera.
Tukuchangie.
Eh, hata kama ni kamera 100K.
Ah.
Niko na yenye niko nao tuongezee, unajua hiyo ni kitu imekuja ghafla tu. So Danmo ameniambia unataka mrudiane, mrudi kama zamani. Unampenda sana. Bado ile percentage iko ama ilishuka?
Iko tu.
Iko tu.
Nampenda sana.
So sahii unampenda kabisa, huwezi mcheat.
Siwezi.
Nani alikuwa na cheat by the way? Ni wewe?
Si ni hao na baby face. Wewe ukumbuki.
Eh, sasa baby face yako wapi? Your ex boyfriend mlikuwa mna cheat yako wapi?
Si boyfriend wangu.
Eh,
Si boyfriend wangu.
ni nani?
Alikuwa.
Alikuwa?
Hakukuwa boyfriend wangu.
Hakuwa, ni ile tu mlikuwa mna cheat. Cameraman wake.
Walikuwa wanapanga, mlikuwa mnapanga.
Sikupanga.
Na watu, huyo anaitwa Danmo. Kama wewe ni mgeni hapa, huyu ni Danmo Official. Search YouTube Danmo Official. YouTube yake imepotea na ilienda wapi by the way? YouTube yake ile ingine ilienda wapi? Haiko.
Haiko.
Nani alichukua? Juu amefungua ingine. Nimemfungulia ingine sahi. So watu kiingia msubscribe Danmo Official. Mazee subscribe tu angalau watu 1000 kimbia huko sahi. Msubscribe Danmo Official. Huyu ni co-host wangu. Kama umewatch nini lote testi zangu, yeye ndio ana sanitize from karibu niseme Bungoma. From Kitale. Si nataka ni tu sanitize basi kama unataka mrudiane. Maybe umeweza kuko na message zingine.
Ah, kuna message.
Hebu hakuna.
Hakuna message.
Si umpe simu.
Ni kaa ni kurudiana, kwani lazima tena tu sanitize?
Wewe unaona aje? Sio wewe sasa yeye anataka kuwa sure maybe unamdanganyia.
Oh. Tusipotezeane muda tena unajua.
Muda eh. Si umeomba msamaha, ako ready kukusamehe.
Yeah, sawa.
Mpe simu.
Ama kama ako na confession anataka kumake before tuingie kwa simu, pia anaweza make tu sahi.
Useme. Sahi before mvua inyeshe unaona.
Ah, sina confession. Mimi nimekuja tu kuomba msamaha. Alafu sasa kaa ni msamaha, no need to sanitize. Ama
Unataka msamaha tu ama unataka turudiane ama unataka nini basi? Tuambie tu basi tujue. Kani msamaha tu iko sawa.
okay.
Ras si utoe nywele watu waone wewe ni ras. Mbona unajifi? Huyu ni ras.
Hii sasa ache ikae hivyo, baridi, baridi mingi.
Huyu Huyu ni mrasi, eh?
Baridi ni mingi.
Eh.
Eh, manzi, si unajua hii maarea baridi baridi.
Si sanitization before kamvua. Unaona aje si maybe unamcheat bado nataka mrudiane.
Hapana, simcheat. No need to sanitize. Si umenisamea already ama?
Kusamea nimekusamea.
Ah, tumerudiana.
Lakini sasa ndo turudiane. Ndo turudiane, lazima nikuwe sure like hatuwastiani time again, unajua. Si ama unaonaje Silver? Si lazima tukuwe sure we are not wasting.
Yeah, by the way.
Mi sahii mi sikuwaste time, si wewe uniwaste
Unampenda, si ndio?
Nampenda sana.
time pia.
Sana.
Tukuwe tu sure something tunadu kama watu wakubwa. Ama yeah.
Yeah.
Mbona una hesitate hivyo? No, yeye ndiye alinitafuta akasema anataka to meet tuongee turudiane.
Mrudiane. Sasa na mimi ikabidi ukacheza kama ukaniambia Silver kuja.
Eh, bana, juu sasa mi siwezi taka tena like nijipate nimewaste another time, umewaste resources, unaona.
Yeah.
Eh, afadhali tu ujue penye msee amekuweka once.
Yeah, ujue vizuri kujua. Sirudiane kumbe mambo ni mbaya. Ama maybe unataka kumaliza.
Umemaliza aje tena?
Eh, pia unajua wanasemanga ukirudiana na ex.
Vile nani? Usiwahi rudiana na mtu
Kurudiana na ex nini?
Sawa.
kurudiana na ex si poa.
Si poa.
Si poa.
By the way. Hiyo ndio kitu nime
Maybe kuna kitu amekupangia, unaona. Muda imepita saa hii miezi mingapi?
Karibu 4. 4 ama ngapi?
Yeah. Almost 4.
Eh, sasa unaona ni miezi mingi sana. Mara tukisema turudiane lazima tuko sure hatutawastiana time.
Hataki, si ndio? Hutaki tuachane na hiyo story.
Hutaki. Tuachane na mambo ya sanitization.
Tuachane nayo.
Hakuna haja ya kusanitize.
Unaona? Bado ana cheat, achana na yeye.
Si ndio? Sasa mimi naweza enda
Hapana.
Twende zetu, wewe hutaki.
acha.
Twende tu zetu. Wewe hutaki. Sasa achana na huyu.
Anakimbia.
Kwani si tunarudiana tu, ni lazima msanitize.
Yeye ndiye anataka.
Mm.
Unaona mpaka kamera iko hapa. Twende tu hivi basi tumfuate tumuongee naye. Mpe simu tu. Ama hutaki.
Mi nataka turudiane na yeye.
Kama unaogopa anaweza pasua. Hii ndiye alikununulia.
Akipasua atanunua tena.
Yo, umesema ukipasua tena utanunua.
Haina shida, mimi siwezi pasua.
Ulinunua simu kubwa.
Si ndio? Hii nilimnunulia ilikuwa 22,500 ama ni gani? Ama ile ya 19 ulinunua?
Shika tu useme ni mimi.
Aliambia nimtumie pesa ati ako na simu mbili anataka kununua moja. Sasa sijui ni gani.
Hebu kuja ukae hapa. Eh?
Mm.
Oya.
Yo.
Ongea naye. Yeye hana maubaya. Hana maubaya.
Hata mimi sina maubaya. Mimi kitu tu nataka ni ile nikuwe sure hatuchezeani tena. Unaona? Juu haina haja una invest kwa relationship. Hata kama ujue mtadate wiki moja, ukiwaste wiki moja hutai recover tena. So better ukuwe sure mtu anakupenda, na unampenda na ni yeye peke yake na ni wewe peke yako.
Yeah.
Ama. So tu ndo kitu mimi nitakuwa sure.
Wewe uko ready kupeana simu kwanza?
Mimi sina shida, mimi simu nitapeana.
Uko nayo hapo?
Niko na simu zangu zote mbili ndo hizi.
Hebu. Eh. Sasa mpe.
Tena tu kama ile siku tena mlisema sijui ati oh, simu zako mbona hujapeana ile ndogo.
Kuna message watu wamekutumia saa hii.
Si ndio, kuna message lakini sasa mimi sina shida, mimi hata mnaweza chukua.
You attempted to call nani? Nani?
Au ni baby face ama ni nani?
Nani? Nani?
Ni baby face.
Baby face.
Mtu wako.
Mtu wako ana attempt kunipigia tena.
Kuna mtu anakukoli hapo.
Nani?
Siongee naye, mwambie maybe uko busy. Mwambie, usimwambie usiwepe.
Acha
Ongea tu mwambie una shoot.
ni reverse call mzee baba.
Achana naye basi, anakureverse labda.
Watu wa reverse call watasumbua saa hii.
So simu yake ndio hii.
Simu yangu ndio hii.
Yako mpe. Ama unataka tusumbuane tena? Unataka mrudiane?
Mm.
Eh, rudiana. Rudianeni.
Hey.
Acha nikuje center.
Eh, ndio hii simu yake.
Eh, ndio simu yake.
Ah, sawa. Tuanze na nani?
Tuanze na nani?
Anza na yangu basi. Juu saa mi
Wewe unataka anze na nani? Hebu cheki babu. Si unataka mrudiane? Na ulikuwa unamwamini. Hebu ona kama ameipata mwingine.
Hizo siku huko.
Kapata.
Haujui lakini
4 months, bro. Hata sisi tunatumia ile wakati.
So sahi Dry spell na kumaliza.
Dry spell. Dry spell haiwezi nimaliza. Mi niko sawa, mi niko chonjo.
Watu niliombewa though bado sijafeel poa.
Inafaa kama tukimpata cheat tutaenda kwa pastor tuombe pia sisi atubariki, si ndio?
So watu search Magereza 254. Magereza ndiye alinipeleka kanisani nikaombewa. Angalia tu kwa Magereza 254. Kuna video ameposti leo. Naona imefanya vizuri.
Ameposti jana.
Ameposti, eh?
Amepost jana.
Leo. Ya jana iko na ya leo.
Si utapost hii video leo ama kesho?
Sasa hii video na post maybe kesho. Hii video ni ya kesho.
Sasa amepost jana.
Sasa ameposti jana. Na cameraman anaitwa nani?
Anaitwa Sycon Music manze.
Sycon ni msanii. Ako na YouTube.
Ni msanii. Ako na YouTube ina come soon.
Oh, Sycon Music.
Sycon Official Music.
Official Music, msanii. Na wasanii kama unataka studio ya kufanya music uko Nairobi, Kido Records inakupea offer ya kufanya quality music plus video. Namba ya simu ni 0704 315 459. Offer inaendelea. Au sio?
Offer inaendelea.
Hebu sema venye nimesema hivyo, akienda kusearch message.
Kama msanii unatafuta studio na uko pale Nairobi manze, offer inaendelea ndani ya Kido Records. Na iko Donholm Phase 8.
Iko wapi? Waambie ushafika na ushafanya kazi.
Ushafanya kazi huko, mtaiona.
Tushapiga remix mimi na Danmo. So very soon natoka, inaitwa Kwani Mimi ni Mwanamke.
Kwani wewe ni mwanamke? Noma sana.
Tumefanya ngoma na yeye. Inatoka tu. Subscribe kwa Johncena Silver, subscribe kwa Baby. Oh. Hata Baby Face by the way. Search Baby Face.
Mbona wakitaja Baby Face unakaa ni kama yuko sawa sawa.
Unashtuka, unashtuka.
Ama bado kuna baby.
Mliachana na Baby Face, mmeachana na yeye.
Hatukuwa tuna date.
Message unaona aje iko?
Hakuna message.
Lakini ziko lakini ama hakuna kabisa. Amedelete.
Message ziko. Sija delete chochote.
Hebu.
Message ziko lakini hakuna ile ya
Haya.
Mi sijakuwa kwa any relationship, so you can see. Hata na WhatsApp.
Hebu ona hii. Amina. Nasema I'm not ready.
Mnaweza fungua. Mnaweza fungua.
Anakataza Amina, I'm not ready to date now. Are you dating now?
Mi sijakuwa ready manze.
Can we be friends? Yes, we can be friends of benefit. Yeye anataka kuwa friends of benefit you dem. Amina.
Yep. Wako wengi ambao wanataka tukue friends with benefits lakini mi siko ready manze kukuwa na friends wa benefits.
Ah, wewe hutaki. Umeridhika? Calls safi.
Ni safi.
So naona mkirudiana.
Twende kwa yake. Si mi Oh, naifungue mi sijui pattern yake.
Unanipea mimi ndio naeka. Mimi ndio naifungua.
Nakwambia simu hata sijai.
Ah, noma.
Sasa kama malizia yangu sinirudishiwe.
Yeah?
Inaweza pigishwa chini wa revenge bana. Unajua sahii bana bei ya iPhone imepanda, si ndio?
Ah,
Tuanzie wapi? Kwa call log, si ndio?
Mpaka TikTok naiona hapo.
Au yako TikTok ni msanii. Sawa.
Unaitwaje TikTok?
Precious Angie.
Precious Angie. Facebook.
Precious Angie pia.
So watu wa kufollow up, maboys wa kufollow huko.
Ah. Sitaki boys.
Aje, wabu waambie jina.
Precious Angie.
Sawa, wa kufollow.
So acha tuanzie hapa kwa call log tuone.
So baba, unapendwa.
Yo. Kubendwa.
Nataka mrudiane.
Kuna Voke. Voke. Voke ni nani?
Voke ndio ni Kevo, inamaanisha Kevo.
Voke ndo Kevo, unaona amemkola, ameweka bidii.
Ametia bidii WhatsApp.
Hapa ni kwa call log.
Kwa so ujengea WhatsApp.
So sindaka niambie tu Voke nani mwana. Yeah, alimpigia hata jana
Best eh?
Voke ni best tu.
saa 4 na ni best eh?
Unasikia? Nimemuuliza ni best, amesema ni best.
Ni best tu.
Okay.
Inaweza kuwa ni best.
Naona ameongea na Babyface pia. But sawa.
Na Babyface pia ulikuwa umeongea na yeye.
Babyface alikuwa ananiuliza mahali uko.
Mali ana namba yangu ama na mimi simu yangu iko angi mteja anytime.
How?
Ama wewe ndo PA wangu. Mimi hata tujakutana na wewe like 4 months anakuuliza penye niko aje.
Sijui hadi mbona alinipigia.
Sawa tu. Tutajua. Twende wapi mzee baba?
Hebu ingia WhatsApp ndio main kwanza.
WhatsApp.
Message hakuna.
Twende, acha twende WhatsApp. Messages hizo ni vitu petty petty.
Alafu baby face yako wapi? Nataka nifanye hiyo follow up yake. Hiyo yenye alikuwa na Baby face alifanyia loyalty test na Muislamu.
Yake na Muislamu. By the
Eti geti yako inanuka, usikuje vile ilikuwa inanuka.
So kwa WhatsApp
Nilisikia hiyo demo aliwatch hiyo video akajam. Si ndio?
Alijam anataka ati ikuwe pulled down.
Eti hiyo video na amefanyia loyalty. Sasa kama ilikuwa inanuka, si ilikuwa inanuka?
So hapa
Nini ilikuwa inanuka?
sijui, labda utuambie. Kwa WhatsApp yake mi sioni anything fishy, but kuna hii ni GB WhatsApp.
Nikicheka naumwa, naumwa na
So kuna definitely kuna hizi chats. Hebu tuende hapa juu. Hebu weka fingerprint. Kuna ile zinakuwaga hidden chats. Sawa. So kuna hizi Babyface ako huko kwa watu wenye wamekuwa archived. Kwa watu ambao wamekuwa archived. Mbona unamu archive huko juu?
Mvua imenyesha simu yangu. Bana, inaweza.
Mbona ume archive Babyface huko juu?
Juu hakuna kitu tulikuwa tunaongea na Yesu alikuwa ananijazia hapo.
So baby face hamjamalizana naye?
Acha tuone kwa nifungue chat yake. Hakuna kitu, si ndio? Naweza open.
Unaweza open.
Sawa.
Baby face yako na demu Muislamu alifanya loyalty, kumbe kwa na cheat. Hii dunia
Hapa kwa Babyface hakuna kitu, unaona siku hizi ni marafiki tu. Lakini tujui sasa kama ni marafiki wa, unajua kuna urafiki.
ama marafiki ama wanafiki.
Huwezi jua. Lakini naona like ni like hakuna anything. Ni true, alikuwa anamuulizia penye niko.
So watu
But bado mi nashangaa mbona anakuuliza wewe. Aniulizi mimi. Wewe ukinitafuta unanitafutaga mimi directly ama unatafuta through mtu mwingine?
sina kupigia wewe direct. Siulizi
Anyway ni sawa. So kuna Voke tena hapa. Naona kwanza yeye ndiye ako chini ya Babyface. Sasa tufungue tuone.
watu wa Bungoma, nimekuwa kwenu.
So ulisema Voke ni rafiki yako, si ndio?
Nimekuwa
Yeah, ni rafiki yangu.
Rafiki yako. So unataka tukue wawili ama? Juu Voke naona anakuambia acha nirudi juu nione penye chat imeanzia. So Voke anakuambia okay, thanks for your time manze, I love you so much. Then unamwambia usijali, it's nothing, we will. Na ni this week.
Message ziko hapa.
This week yenye unasema tu to meet turudiane, kumbe bado uko na Voke.
Na hiyo ndio mnaenda kukutana na Voke. Kevo.
Sasa mbona unataka tu? Unaona sasa ndio maana nilikuwa nakwambia better ujue kuliko mpotezeane muda. Sasa unaona hii mimi ningejiingiza ndani nikute tunajiwestia time yangu.
Ilikuwa nikuje, ilikuwa ukinisamea naachana na yeye, lakini usiponisamea,
Mnaendelea.
Sasa kusamei.
Sasa nitakusameaje na tayari uko na mtu tayari usha.
Unaona aje ya kusamea ama msisameane?
Wa?
Amekaa amejaa.
akinisamea nitaachana na Voke.
Ungeachana naye kwanza, ungekuja kama una mtu. Hawezi omba msamaha kumbe kuna mtu mwingine. Mimi ni wewe mwingine unamchezea. Unaona sasa kuja hapa. Bro, usiende bana, usiache mrembo bana. Najua sasa hivi hutaki kupigana sasa hivi.
Bro, sasa better ni walk away from trouble, unaona?
Najua sasa hivi.
Juu sasa mbona anataka like kuniwestia time, unacheki?
Sikuwastia time, ilikuwa nikuje, ukinisamea ningeachana na Voke.
Mi acha nikwambie, you can't treat me like an option, unaona? Kama huwezi ni treat as a priority, huwezi ni treat as an option, sawa? Kitu ya kwanza mi si ati ni sura mbaya hivyo ati ndo unani treat kama option ati.
Wewe ni duster, Jack.
Ati sijui nani ama nani tukiachana.
Jack, unaona unapenda marasta Jack, unaweza angukia marasta bana.
Nipe kofia. Manze.
Kaa hivyo bana. Weka kwa mfuko kwanza, kaa hivyo.
Sasa unacheki, you can't treat me as an option. Hiyo ndo kitu na try kukuambia. Sawa? Ati natega nione vile huku itaenda, ikienda sawa niachane na uiezi kabisa.
Najua umejam lakini.
Sawa? Haiwezi. It doesn't work in that way in any way. Mimi kwa simu yangu mpata watu wangapi?
Sijapata.
Si ati ningekosa dem. Si ati naweza kosa by the way. Hata DM wanakuwaga wameshona sana. Si ati naweza kosa.
Yes. So mbona wewe unamdanganya unasema unataka mrudiane?
Sikumdanganya hata Voke, it's not like tumepush na yeye sana.
Lakini the point ni mna push, unaona? That's
Ndio
Fanya hivi.
the key point.
tulikuwa tumeanza.
Ni sawa tu hiyo kuanza. Kama ulikuwa serious sana, unataka turudiane, ungekuwa patient to wait, ukae chini, Ujifikirie uone what I want in life ama lakini ulirush ukaenda kwa Voke na it's like you guys are having a good time from what I'm seeing here. So
Zi naweza mkataza tu na akawacha.
sitaki umkataze.
Si ilikuwa nikuje nikuombe msamaha
Hakuna.
But kuna mahali nimeona, oh, okay.
ukikubali.
Mlimeet, you had a good time, eh? You people are creating even memories, unaona? So mi sioni kama kuna haja ya mi kuingilia mahali watu wanapendana, si ndio? No reason ya mimi kuingilia. Na Jose ni nani?
Sa
Juu pia nimeona umemficha huku.
Hawa ni marafiki tu.
Marafiki zako. Sasa acha nione Jose rafiki yako. Unajua hata Voke ilikuwa inasemekana ni rafiki. Sasa hivi tumekuta ni mnafiki. So Jose ni rafiki yako. Kwa sure? So ni Jose ama Voke? Jose naona wote
una tensi anapasua simu.
siwezi pasua, siwezi pasua.
Nishamwambia asipasue simu.
Siwezi pasua juu sasa like
Si anipatie tu juu obviously hawezi nisamea, mbona sasa anashinda amesoma text zingine.
acha nione. So Voke nani Jose ndo hawa wana chat like mi simwekelei, si hata wewe unaona bro, namwekelea. Jose anamwambia hi. Oh, hii ni kitambo, hii ni acha.
Hizo ni za kitambo. Hebu check latest.
Anamwambia hi, nimecheki your loyalty test na BF. So alianza kukatiana hapo, then huyu amwambia ati okay.
Kwa hujai change hata WhatsApp, hujai update.
Sasa
Ama update yapotezi message.
hii simu nilimbuyia, unaona hiyo wiki yenye tulipasua ingine ndo nikambuyia this one.
Ukamwambia hii.
Juu sasa like sikutaka tutoke like tukiwa in bad terms, unaona? Sawa, so amwambia yeah, you can even send application, sasa niko single. Acha tuende kwa most recent. Unaweza sema tu kutokea hiyo time si ilikuwa kitu ilikuwa last year, si ndio? This year. So tuseme kutoka hiyo time ni karibu tuseme 5 months imepita, si ndio? Mpaka saa hii wanaitana babe. So hiyo inamaanisha ni wase wamedate, kama ni kumeet wamemeet mara haiwezi hesabika, si ndio?
Unaona wewe sasa una make assumptions yako kwa vitu hakuna.
Kama ni kuchafua,
Anakuambia tumemeet, anakuambia tumedate.
kama ni kuchafua meza mmechafua sana. Lakini si poa.
Na si ndio mnaitana babe? Wewe ulimwambia huko.
Yaani baby inamaanisha tuna date.
Si ulimwambia you are single
Baby inamaanisha tuna meet.
Si tufuate chats tuone. We can follow the chats.
Utanisamea mwezi nisamea. Hakuna haja tu waste time.
Mi kukusamea.
Kama huwezi nisamea nirudishie simu mimi niende zangu. Juu mimi nilikuja kunisamea.
Mi kukusamea
Ukinisamea ningeachana na hizo vitu zote.
lakini unajua mi my problem si ati nini, mi kukusamea nimekusamea. But wewe ulisema unataka turudiane, si ndio bro?
Na ungekuwa loyal tu.
Kama unataka turudiane, inamaanisha ulikuwa ready kustop hizo vitu zote.
Ungekuwa na hao akina
Ungestop all those things ukikuja, ukuje ukiwa uko clean kabisa, si ndio? Ukijua naenda ku start a fresh beginning.
Okay, how sure was I ungenisamea?
Oh, so si ndio nakwambia sasa iwezi ni treat as an option, unaona? Useme ati acha ati sasa ndakaa na Silver hapa, alafu tuende in case Dan Mo nisamee, ndaachana na it doesn't work like that by the way.
Utakuwa unani waste pia mimi.
Hiyo ni hata wase wengine wenye uko nao unawa waste.
Unawa waste sasa.
Na how sure am I hautafanya hivyo after 2-3 months uanze kukumbuka kina Jose kina Voke, then utake kurudi kwao.
Na saizi maybe hizi video tumefanya wataenda kuwatch.
So si unaona?
Wakiwatch hata mimi sina issue nao juu.
Juu meaning kama wali watch hiyo loyalty test wamesubscribe.
Hufanyi poa by the way.
Juu kuna watu wengine wamekuwa wananiomba namba ya nini?
Amerudi tena amerudisha zile bad memories ambazo alizicreate first time manze. Fuck man.
So
Okay, how sure am I yeye pia cheat? Labda alikuwa ana cheat akafuta messages. It's 4 months. That's a very long time.
Wewe umenitafuta, I'm not the one who looked for you. Unaona? Mimi sijakutafuta.
Si umbembeleze basi.
Na hujapata anything kwa my phone, unaona?
Kuja muongeleshe.
Maybe hadi yako ready kunisamea, so no need.
So urudi tu kwa kina Voke. Kevo na huyo mwingine alikuwa anaitwa nani bro?
Jose.
Jose na Kevo.
Vigongi. Wabente.
Maybe hata hakuwa ready kunisamea, that's why. Juu mtu kaa anakupenda, obviously angenisamea na turudiane, hata angeitisha mambo na loyalty test ama nini nini.
Unajua issue si kupendana ama nini. Unajua unaweza kuwa unapenda mtu but sometimes you just choose happiness.
Unajua? Hauwezi kuwa una hold on like kwa msee unasema tu nakupenda nakupenda and you are being hurt every single day, every single time manze. You have to stand up and accept. Grace period inakuwaga tu few months utarudi sawa. Mi hadi nilikuwa nimeanza kumsahau, but sasa you see kenye amefanya. Amerudisha memories zote like from the start.
Na what if tukikama tufuatilie hao wasee? Tufanye follow up. Uko ready tufanye follow up? Ya hao wasee wengine.
We can do the follow up, lakini ye kama ako ready kunisamea. You see that's just a waste of time.
So hauko ready kumsamehe, si ndio?
Mi nimemsamea, we can be friends, but me I'm not ready to be treated as an option. Ati acha nieke hawa pending, then niende nione Danmo anaweza nisamea. Unaona? Juu mi hiyo 4 months ningekuwa nataka kudate for real, ningekuwa na date. Si ati ni kitu inaweza nishinda.
Sa hiyo kitu tutaiongelea vizuri. So watu mazee, make sure umesubscribe kwa, acha tu ni support kijana wangu hapa. Danmo Official. Danmo, Dan M O. D A N M O. Danmo. Bro, unajua inauma bana, lakini sasa hiyo haukuwa umeweka fikira kuwa unampenda kama ile last time, unaona?
But bro,
Unaona bro.
toka tu manze. Toka tu.
Toke. So wewe ndio umeitisha loyalty.
Ah, ishia. Ishia tu bro. Ishia.
So niende Nairobi.
Enda tu mahali popote pa unataka kwenda.
Angie.
Si unaona ni yeye ndiye aliitisha loyalty. Mimi nilijua tuna meet tu we talk things out, lakini sasa yeye mbona aitishe loyalty? Anaitisha akijua yeye ako already msafi, amesafisha kwake, akaitisha loyalty. Sasa mimi anakuja kuni surprise. I'm sure hata yes, it's not like he's that clean or whatever.
Amejiosha.
Mbona aite loyalty test yeye akijua inakuja, lakini mimi akuje aite na mimi sijui.
So na ungejisafisha.
Venyewe pia amejisafisha hapo. I'm sure.
Unge delete message.
Juu anasema DM yake imejaa hivi.
Pia unge delete. Eh.
Sa for those 4 months Kenya anasema ati nini DM yake imejaa na madem, how sure am I?
Si wewe ndio mbembeleze basi.
Hajakuwa.
Wewe si uliza tu umeona kwa simu yangu nimekataza, hujaona nikikataza demu yoyote hapo? Nikiwaambia I'm not even ready.
So, hukuona message ya si nilikuonesha message.
Si uliona messages?
Niliona lakini maybe amefuta.
Na si nilikuwa naambia watu aje I'm not ready to get into any relationship.
Maybe ni hiyo moja tu uliwaacha.
Kwani ni moja?
Ama ni venye ama huyo alikuwa kienyeji.
Messages ni moja hapa.
Maybe hakuwa mrembo ama whatever nini nini.
Eh.
Saa yeye hajafanya poa by the way.
Eh.
Angeniambia tunakuja tufanye loyalty ama whatever. Sasa yeye amejiclean, anakuja mimi ndio nikuwe mchafu.
Si umbembeleze basi.
Naweza mbembeleza yes, lakini naweza mbembeleza na
Hebu jaribu, hebu jaribu.
akose kuni
Si lazima basi mbembeleze basi, msameane, uende tu vizuri. Usiende kama mmechukiana, unaona?
naweza enda hapo anigonge, acha tu atatulia.
Eh. Maze, make sure umesubscribe kwa Johncena Silver TV. Search The Silver Family. Subscribe to The Silver Family. Yaani unaandika THE space Silver Family. You subscribe maze, muone vitu ziko hapo, muone familia yangu. Au sio? Kawaida yetu ni kama kawaida. Search Danmo Official. You subscribe. Kama unahitaji studio ya kufanya music, Kido Records iko, tuna support wasanii. So unataka kwenda?
Mi naenda.
So unaenda.
Juu mi najua tuna meet, tuongee kama watu wakubwa.
Amekudisappoint.
Ameni disappoint by the way, I didn't expect this from him.
Pole, usijali, lakini nitaongea naye. Anaweza kukusamehe, sawa? Nitaongea naye. Sawa? Sawa, atakucall.
Siongee naye kama yetu it was never meant to be. Ni hivyo.
Nitakucall, si niko namba yako? Acha niongee naye alafu nitakupigia.
Ah.
Pole. Bro, unaona? Acha tukate kamera tuongee hizi vitu nje ya kamera
Mi sitaki kuongea bro. Amedu kenye amedu, she's happy, mi like siwezi.
Kama mnahitaji tufanye follow up, hebu tuambie, niambie hapo kwa comment section. Follow up mnahitaji tufanye follow up. Na hii lazima tutaifanya. Hii nayo si eti lazima mnahitaji by the way. Acha tufanye kusaidia huyo kijana. Thank you so much. May God bless you. Subscribe. Kama umefanya hivyo kwa kusubscribe, Mungu akubariki sana.
Danmo alipoteza YouTube yake, kuna mtu alimuibia, hajui ni nani. So amefungua ingine sahi sahi, enda search Danmo Official, subscribe mazee. Kama unahitaji studio ya kufanya music, kuko Nairobi, we support talents. Maybe huna pesa kutosha na kuna pesa kidogo, tunaelewa, we do understand. Namba ya simu ni 0704 315 415. Ukipiga tu ama uki WhatsApp, sema unahitaji kuja studio kurecord na uelezee kuna pesa fulani fulani, tukwambie ni pesa hii, useme unaweza lipa mdogo mdogo, bado si lazima kuja na pesa yote uko na yenye unaambiwa, kidogo kidogo tu, bora tukusupport pia uinuke.
Je, uko Nairobi unatafuta studio ya kufanya music? Kido Records inakupea ofa ya kufanya quality music plus video. 0704 315 459. Ofa inaendelea.